Halo wapendwa watazamaji wa channel ya YouTube, jina langu naitwa Nashon Care. Ninapenda kushiriki pamoja nanyi mafundisho mbalimbali ya unabii wa Biblia kwa kadiri ambavyo Mungu amenijalia. Channel yetu inaitwa Chronology Online TV, ni neno la Kiyunani lenye maana ya nyakati. Kwa hiyo channel yetu itakuwa inashughulika na nyakati za Biblia kwa njia ya falme na waliowasilishwa kama wanyama. Kwa hiyo mafumbo mbalimbali ya unabii wa Biblia yametolewa kwa mfano wa wanyama ama vichwa vyao ama pembe zao. Kwa hiyo kwa kufuatilia hizo tutakuja kujifunza historia ya dunia kwa nyakati tofauti tofauti kwa ajili ya kuelewa mahali tulipo katika ramani yetu ya unabii, mahali tunapoelekea na hata kurudi kwa Kristo ambaye ni Mwokozi wetu, ni tumaini ambalo tunalingojea wote katika maisha kuwepo kwa kanisa ulimwenguni. Na baada ya hapo kitakachofuatia pia kwa muda mwingine kwa kadri ulivyoelekezwa katika mafumbo ya unabii. Kwa hiyo somo letu la kwanza linasema wafalme kama wanyama, vichwa na pembe zao. Somo hili linatokana na ukweli kwamba mafumbo ya Biblia yametolewa kama mfano wa mnyama. Ana vichwa kadhaa na idadi fulani ya pembe zimetajwa. Sio wa kufanana, baadhi ya wanyama wametolewa kama simba, wengine kama dubu, wengine kama chui na wengine mchanganyiko wa wanyama hao ambao nimewataja, na sehemu nyingine kondoo, wakati mwingine beberu na wanyama wa namna hiyo. Kwa hiyo katika channel yetu hii tutakuwa tukijadili sehemu mbalimbali za historia ya dunia na mambo ambayo yamepita, mambo ambayo yaliyopo, yanayoendelea na yale yatakayofuatia baada ya muda mrefu kutoka sasa mpaka kurudi kwa Kristo na baadaye kuelekea mwisho wa dunia. Kwa somo letu la kwanza litakuwa wafalme kama wanyama, vichwa na pembe zao. Tutachukua mfano katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 3. Biblia inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Kwa hiyo mnyama huyu ni mwekundu, ana majina ya makufuru mwili mzima, lakini vitu vya muhimu tunavyohitaji kuviangalia hapa ni mnyama mwenyewe, vichwa vyake 7 pamoja na pembe zake 10. Sasa mbele kidogo ya hilo fungu tulilosoma kuanzia fungu la 9 mpaka 11 inatolewa tafsiri ya hiyo vichwa, pembe pamoja na mnyama mwenyewe. Fungu la 9, Biblia, nianze na fungu la 8. Yule mnyama uliyemuona alikuweko naye hayupo, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Fungu la 9, hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7 anavyokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme 7. Kwa hiyo katika huyu mnyama ambaye ana vichwa 7 na pembe 10, anasema vile vichwa 7 peke yake ni wafalme 7. Fungu la 12 anaeleza, anasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme wao bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Kwa hiyo hapa tuna mnyama, tuna vichwa 7, tuna pembe 10. Vichwa 7 ni wafalme 7, pembe 10 ni wafalme 10, alafu hao wafalme 10 watapokea mamlaka yao pamoja na yule mnyama. Kwa hiyo mnyama mwenyewe naye ni mfalme pia. Hii inatupa kupata wafalme wangapi katika kielelezo hiki? Tuna mfalme mnyama mmoja, tuna vichwa 7, unakuwa wafalme 8, pembe 10, wafalme 10, jumla ni wafalme 18. Kwa hiyo katika mnyama huyu mmoja anaonesha ni seti ya wafalme 18. Sasa tunakuja swali jingine. Ikiwa seti hii ya mnyama huyu inajumuisha wafalme 18, tunataka kujua, je, mfalme mmoja anadumu kwa muda kiasi gani katika madaraka? Maana si tu kielelezo cha kuonesha ni picha, tulishaambiwa ni wafalme. Sasa wafalme ni viongozi na kila mmoja na muda wake wa utawala. Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 23 fungu la 15 inasema siku za mfalme mmoja ni miaka 70. Siku za mfalme mmoja ni miaka 70. Kwa hiyo miaka 70 kwa wafalme 18 tunapata kwamba 70 mara 18 ni sawasawa na miaka 1260. Miaka 1260. Kwa hiyo seti hii ya mnyama huyu mwekundu, vichwa 7 na pembe 10, maana yake ni aina fulani ya mfumo wa utawala utakaodumu kwa miaka 1260 kwa mujibu wa ufafanuzi wa Biblia kama ambavyo umesema. Sasa hicho ni sehemu ya kwanza ambayo tungependa kuijua. Lakini kuna kitu kingine kinaongezeka tena katika mafumbo ya unabii.
Badala ya kuwa inataja miaka, inatumia kipimio fulani, scale, ambayo inafupisha miaka hiyo kutoka kuwa miaka kuwa siku. Kwa mfano kitabu cha Hesabu sura ya 14 fungu la 34, 33 na 34, Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wametuma wapelelezi kwenda katika nchi ya Kanaani walipotoka Misri. Katika kupeleleza nchi ile walitumia muda wa siku 40 kwenda kukaa kule na hata kurudi. Lakini taarifa walioileta haikukubalika miongoni mwa wengi, na kwa sababu hiyo wakatilia mashaka Mungu kwamba hawezi kuwamilikisha nchi ya ahadi. Matokeo yake Mungu aliwaadhibu kwamba kwa mujibu wa siku zile walizopeleleza nchi, hivyo hivyo na wao watatangatanga jangwani kwa sababu hawakumwamini Mungu. Kwa hiyo akasema anawapa siku kuwa badala ya mwaka mmoja. Siku moja badala ya mwaka mmoja aliwaagiza katika Hesabu sura ya 14 fungu la 33 na 34. Mfano mwingine unaofanana na huo alimpa Nabii Ezekiel katika kitabu cha Ezekiel sura ya 4 fungu la 5, la 4, la 5 na la 6, ametumia taarifa inayofanana na hiyo aliyowaamuru katika Hesabu sura ya 14. Biblia inasema katika Ezekiel sura ya 4 anasema, tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yake. Kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake, kwa kadiri hiyo hiyo utauchukua uovu wao. Maana nimekuagiza miaka ya uovu wao iwe kwako hesabu ya siku, yaani siku 390 ndivyo utakavyochukua uovu wake. Na utakapomaliza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba yule mnyama tuliyemuona ana vichwa 7, ana pembe 10, jumla ni wafalme 18. Na kila mfalme kwa mujibu wa Isaya 23:15 amepewa miaka 70 katika utawala wake. Sasa miaka 70 mara wafalme 18 tumeona ni miaka 1260. Na sasa hapa anasema mafumbo ya unabii, siku moja inasimama badala ya mwaka. Kwa hiyo kwa maneno mengine siku 1260 ni sawasawa na miaka 1260 na kinyume chake. Kwa hiyo ikitajwa siku 1260 kwenye unabii ni sawa na miaka 1260, au miaka 1260 ni sawasawa na siku 1260. Hivyo ndivyo ambavyo unabii unahesabu miaka yake. Sasa mfano mwingine unaofanana na huo tunauangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la kwanza mpaka la 10. Huyu anaitwa mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13 ambaye anatokea baharini. Yeye ni mfano wa chui, ana vichwa 7, ana pembe 10, na vichwa vyake amejaa makufuru na zile pembe zina vilemba. Lakini mnyama huyu anapewa kiwango fulani cha muda wa utawala. Kule tumeona ya kwamba vichwa 7, pembe 10 na mnyama ni wafalme 18 ambao ni miaka 1260. Lakini hapa anatoa kitu fulani kinachotaka kufanana na hicho, lakini kwa idadi ya miezi. Fungu la 5 la Ufunuo 13 tutasoma, Biblia inasema huyo mnyama akapewa kiasi cha miezi 42 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake. 13 fungu la 5 Ufunuo, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Sasa miezi 42 ni siku ngapi tunaweza kujua? Kwa kawaida katika dunia hii tunahesabu miezi kwa nyakati tofauti kutegemeana na kalenda inayotumika, ama ni kalenda za dini, ama kalenda ya Julius Kaisari, ama kalenda ya Gregory. Hii kalenda ya Gregory ndio hii tunayotumia mara kwa mara katika kalenda za kidunia. Kwa hiyo miezi inapishana, kuna miezi ya siku 28 Februari kwa mfano, au 29 kama mwaka ni mrefu. Kuna miezi ya siku 30 na miezi ya siku 31. Lakini kwenye Biblia kuna namna fulani ambayo Biblia inahesabu, na hiyo ndio tunayotaka kuthibitisha kwanza kabla ya kuitumia katika masomo yanayofuata. Na lengo letu hapa ni kuthibitisha kwamba mwezi mmoja wa kibiblia uko na siku 30. Hilo ndilo hazima yetu tunayohitaji kuthibitisha hapa katika kipindi hiki. Kwa mfano, tumeona mnyama huyu wa Ufunuo 13 ana vichwa 7, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Kwa hiyo huyu mnyama ana vichwa 7, ana pembe 10, anafanana na yule wa Ufunuo 17 ambaye tumemwangalia. Na kwa sababu muundo wake ni kwamba kichwa ni mfalme, kwa hiyo vichwa 7 ni wafalme 7, pembe 10 ni wafalme 10, Na yule mnyama mwenyewe ni mfalme pia. Jumla wanakuwa ni wafalme 18 sawasawa na miaka 1260 kama tulivyofanya kwa mnyama yule wa Ufunuo 17. Miaka 1260 tumeona ya kwamba katika unabii mwaka unasimama badala ya siku vile vile. Kwa hivyo mwaka 1260 ni sawasawa na miaka elfu na sawa na siku 1260. Kwa hiyo miaka hii inalingana na miezi 42 ambayo ni uwezo wa mnyama huyu kufanya kazi yake. Kwa hiyo tukichukua siku 1260 sawasawa na miezi 42, tukigawanya kwa 42 kila mahali, tunakuta ya kwamba mwezi mmoja ni sawasawa na siku 30. Mwezi mmoja sawasawa na siku 30. Kwa hivyo miezi 42 ni sawasawa na siku 1260 sawasawa na miaka 1260 au wafalme 18 kama ambavyo tumekwisha kuzungumza hapo awali. Kwa hiyo mafumbo mengine yote ya unabii yanafafanuliwa kwa njia hii ya kwamba mfalme mmoja anadumu kwa miaka 70. Mwisho ya somo hili la kwanza katika mfululizo wetu ambapo tumetambulisha namna ya kuhesabu miaka ya Biblia kwa kufuatisha falme za Biblia kwa mfano wa wanyama, vichwa na pembe zao. Sasa somo la pili litazungumza wanyama hawa wote sasa na kiasi cha miaka ambayo watadumu. Wana wanyama kadhaa na wanadumu, wamepangiwa miaka ya kufanya. Ufalme unapoibuka hauibuki tu kwamba unakaa bila utaratibu. Biblia imezipangia mamlaka hizi muda wa kudumu, na kwa sababu hiyo sehemu inayofuata sasa tutaanza kuangalia hawa wanyama wote.